Yaani kitu ambacho anajaribu kukifanya Said ni kwamba mpira ufike eneo na uweze kukuta watu, kitu ambacho bado hakija click vizuri kwa wachezaji. Ndio maana watu wamekuwa wakizungumza Mudathir, kwa sababu Mudathir ndo engine ya timu pale katikati. Yaani enda anahitaji kuisaidia timu inapokwenda kushambulia. Sasa ugumu unakuja wapi? Mwalimu ameamua kwamba mpira utakapoenda eneo ukute watu. Ni namna gani? Kwa hiyo ameugawa uwanja kwenye final third, yani hatamani kuona wachezaji wakirudi zaidi deep kuchukua mipira. Wanaocheza katikati hatamani kuwaona wakirudi zaidi chini kuchukua mipira kwa mabeki. Mabeki wakafanye kazi yao, wawafikishie mpira kwa viungo, viungo wafanye kazi yao, mpira uweze kufika kwa washambuliaji. Kwa hapo kunakuwa kuna space moja kati ya nyingine, kunakuwa kuna space kubwa. It means ili kusudi mpira uweze kufika inabidi zipigwe pasi ndefu. Yaani sio kwamba timu unaiona ikifanya build up kuanzia chini na kwenda taratibu mpaka juu. Labda kwa kasi au nini. Anataka watu wapige mipira mirefu ifike juu, tayari kuna mtu aende kushambulia. Kitu ambacho bado hakija click vizuri kwenye timu. Ndio maana kuna pasi nyingi ambazo zinakuwa intercepted. Lakini out of that, kama akiweza kuendelea kufanya training, waka master, ni kati ya mpango kazi wa mwalimu ambao nikiutazama unaonekana kuwa mzuri.